Tukirejea kwa mtani wenu, kiwango chake ndio kile, alama zake ndio zile pale 6 mpaka hivi sasa, lakini baada ya mchezo ni kama story zikawa nyingi zaidi, vurugu zimeonekana ku take place pengine nje ya ushindi ambao wameupata. Watu wanahamisha goli ama ulipaswa kwa mjadala?
Kila mtu ana eneo lake la kuzungumza.
Sawa.
Kila mtu ana eneo lake la kufanyaje? La kuzungumza. Kuna watu wameamua kufanya mgogoro wa Simba kuficha mambo yao.
Ndio sawa.
Sijui umeelewa?
Kwamba zile vurugu za Simba, si ndio?
Lakini kuna wana Simba pia wanaamini kwamba sisi hatuhusiki kwenye jambo hilo. Sisi tunazohusika ni kwenye pointi 3. Lakini haya ni maisha ya upande wa pili. Sisi tuna maisha yetu. Na mimi naomba sana sisi hususan upande wetu tutumie ya kwetu, aidha kwa kuisifia timu yetu kwa namna yetu, aidha kwa kutafuta matokeo kwa namna yetu.
Yanga Afrika.
Tusitumie sababu ya upande wa pili kama story ya kuficha mambo yetu.
Kwa maana vurugu zao pale juzi.
Vurugu ni kweli zimetokea,
Lakini msijifichie hapo.
lakini wenzetu, ukiwaangalia wenzetu wana pointi 6. Na ndio maana unakuta wana Simba wanasema walofanya zile vurugu ni Yanga.
Yanga tena.
Na ndio maana wana Simba wanasema sisi hatuhusiki na zile vurugu, isipokuwa kuna watu walijivalisha jezi za Simba kumbe sio Simba. Lakini lazima tuwaambie wana Simba, na tunawaambia wana Simba kwa ajili ya taifa zima, walichokifanya sio sahihi. Walichofanya ni kuitia taswira mbaya nchi ya Tanzania. Palikuwa na mashabiki zaidi ya 42,000 uwanjani, zaidi ya mashabiki 42,000. Lakini wale jamaa walikuwa wachache. Mimi kwa hesabu zangu nimewapata 7.
Haraka haraka.
Hey. Lakini 7 hawa wanawezaje kuvunja viti 254? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake inawezekana hawa 7 wameng'oa viti, lakini kuna watu wamewasaidia kung'oa viti. Na ndio maana mpaka leo unasikia taarifa za sitomfahamu. Wizara inasema lake, jeshi la polisi linasema lake. Lakini yote kwa yote, tuambie wana Simba jambo lililofanya halikuwa jambo la kibusara. Halikuwa jambo la kiuzalendo. Watu wanatumia mabilioni kurekebisha uwanja. Lakini pia tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Tunakwenda na mashindano ya CHAN. Miaka miwili ijayo, mwaka mmoja tunakuja kushindana mashindano ya AFCON hapa. Hali ile inaonekana kwenye vyombo vya habari mbalimbali imechafua taswira yetu. Na mimi sioni ajabu kuja kumsikia kiongozi wa Simba kuja kuliomba radhi taifa. Sioni ajabu wala sitoshangaa. Kwa sababu wao ndio walikuwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama kama wana Simba. Kwa sababu wao ndio wamekabidhiwa uwanja na wao ndio waliopokea wageni. Maana yake kama tukikubaliana kwamba wageni ndio waliongoa viti vyote, ina maana nyinyi wenyeji mmefanyaje? Mmewaangalia.
Usalama uko sana.
Na kama mmeamua kuangalia, basi mliamua kusupport kile kitendo walichokifanya nini wageni.
Wanakuelewa hivi.
Sijui umeelewa vizuri? Kwa sababu mambo yote yalofanya Al Hilal wote yameratibu Simba Sport Club. Mpaka uwanja wameuchagua Simba Sport Club kwamba sisi tutatumia uwanja gani? Benjamin Mkapa. Mpaka ulinzi Simba ndio umekwenda kuhakikisha jamani, nchi yetu sisi ni salama, hapa kila kitu shwari. Lakini kwa kile kilichotokea, hata kama ndo Waarabu wamefanya zile vurugu, nyinyi wana Simba mko wapi? Ulinzi uko wapi? Kulikuwa na shida.
Walikuwa chini walinzi.
Baada ya dakika 20 jeshi la polisi linatokea. Lakini mimi sishangai. Nyinyi watu wa Clouds mnajua vizuri sana waasisi wa vurugu nchini timu gani? Waasisi wa kung'oa viti nchini timu gani? Mnajua. Na kipindi hicho chombo chenu kwa kikubwa zaidi ndio watu wa kwanza kuripoti kwamba kuna timu upande wa pili imefanyaje? Imeng'oa viti. Hatushangai sisi kama wana michezo. Tumeona tu ni jambo la kawaida, lakini ni jambo ambalo linahitaji kukemewa. Na ni jambo ambalo tunahitajika kuambiana ukweli kwamba watani hapa mlipofika hivi mambo mnaofanya hayakuwa sawa. Mlikuwa kuna namna nyingine ya ziada ya kuifanya kutokuchochea ule ugomvi.
Sisi tumeshuhudia na tumeona kwamba Mwarabu ndo kwanza zile fujo.
Hilo halina shida.
Halina mashaka. Lakini fujo za Mwarabu kazifanya ndani ya uwanja, sio ndani ya majukwaa.
Okay.
Mwarabu kafanya vurugu ndani ya Mwarabu amekwenda kumpiga refa.
Uwanja. Sahihi kabisa.
Sahihi kabisa. Hatukatai na hilo unasema tunaunga mkono. Lakini kule jukwani watu wako saba. Viti 256 vinavunjika chini. Halafu wanalalamika. Halafu wengine baadhi ya mashabiki wa Simba wanakwenda bala wanakuambia wale ni wana Yanga. Kweli? Shabiki wa Yanga anavaa jezi ya Simba? Hata nunuliwe avai.
Shabiki wa kweli.
Avai. Kwa walichokifanya Simba, wameamua kututupia sisi mzigo, sisi kama wananchi, lakini na sisi tunawaambia mlichokifanya sio sahihi, na tunawaomba kwa usikivu mkubwa, tunawaomba kwa busara kubwa, kama itawapendeza mtafuteni mtu yoyote, hata mtu wa kijiweni, mwambie atuombe radhi sisi kama Watanzania.
Mtazipokea.
Tutapokea. Tanzania ni wakarimu, hata ombe radhi mtu yoyote wa kijiweni akiomba radhi kwa niaba ya Simba, sisi tutafanyaje? Tutapokea.
Na nyinyi msijifiche kwenye kichaka cha vurugu kama Yanga, si ndio?
Hayo ni maoni yangu. Maana kuna wenzetu wa Yanga wanachukia zile vurugu za Simba kama advantage. Sasa tukuweza kutokueleza.
Madhaifu.
Sisi Waarabu tunasema kabla hujataja aibu ya mwenzako, taja aibu yako kwanza.
Kwa hiyo wasijifiche huko.
Ndio. Kila mtu akae kwenye mpango wake. Kuna nyakati naweza nikazungumza mimi kama mwana Yanga, lakini kuna nyakati naweza nikazungumza mimi kama mdau wa mpira Tanzania, na kuna nyakati naweza nikazungumza jambo kiutanzania. Ile jambo la Simba mimi nimelizungumza kinini? Kiutanzania na kiudau wa mpira. Lakini mimi siwezi nikazitumia vurugu za Simba, machafuko wa Simba kwenda kuficha ubovu wa timu yangu, kwenda kuficha matokeo mabaya ya timu yangu. Tutakuwa tuko pale pale tu. Sijui mnanielewa? Tuweke mikakati ya kuhakikisha tunakuja kumfunga TP Mazembe hapa nyumbani. Tuweke mikakati ya kuhakikisha MC Alger anakuja kufungwa hapa nyumbani. Tuweke mikakati ya kuhakikisha tunakwenda kumfunga Al Hilal. Lakini pia tuendeleze dua na sala kuhakikisha wengine wasifanyaje? Wasishinde. Kwa sababu unaweza ukamfunga MC Alger hapa, lakini MC Alger naye akashinda michezo miwili.
Anakuwa mbali tena.
Unaweza wewe ukaja kumuomba kwamba wewe ndio ukamfunge Al Hilal, Al Hilal naye akaenda akamfunga timu nyingine. Sijui mnaona vizuri? Kwa sababu sisi ili tufuzu ni lazima tushinde michezo yote.
Yote mitatu.
Alafu lazima MC Alger naye afungwe michezo yote.
Kama si wafungwe miwili.
Inawezekana.
Dua zinahitajika
Maombi makubwa. Na haya maombi tutayaomba ya kitaifa zima. Haya maombi yale ya kitaifa zima.
ya kitaifa.
Lakini kuja tu kwenye media, hatunamfunga TP Mazembe nyumbani kwao. Tunakuja kumfunga na hapa kwetu. Anakuja Mwarabu tunamfunga. Tunakwenda kwa Al Hilal tunamfunga. Tumeshafuzu watu wa robo finali.
Tumalize na chochote ambacho kimsingi sijakuuliza lakini ungetamani kukizungumza kupitia hizo microphone kabla ya kumaliza.
Yanga na Simba tuna nafasi ngumu za kufuzu.
Unapigilia msumari.
Si mniambia nimalize?
Maliza.
Yanga na Simba tuna nafasi ngumu za kufuzu hatua robo finali. Tuwe wawazi. Tuwe wa kweli. Ukiangalia tebo ya Simba, Simba anakuja kucheza na Constantine hapa nyumbani. Na Simba anaelewa ubora wa wale jamaa. Na ndio kwenye hili kundi ambalo limemfunga nani? Simba Sport Club. Lakini Simba ana kibarua kigumu zaidi za kutoka michezo miwili kwenda mmoja.
Nje.
Wameingiwa na hofu waliocheza nao jana. Wanaamini inawezekana wajamaa wakataka kulipa nini?
Sasa
Kisasi. Lakini Simba anakwenda kucheza na Bravo, na sote tunakubali wa Tanzania kwamba Bravo kwenye hili kundi ni bora zaidi kuliko timu yoyote.
kafunga goli nyingi sana.
Kafunga goli nyingi, ana mpira wa kasi na anahitaji matokeo muda wote. Sawa? Kwa hiyo mimi kimtazamo wangu siamini kwamba Yanga na Simba zitakwenda hatua ya robo finali kirahisi kama hivyo tunavyosema.
Kirahisi.
Waweke mikakati Kama mikakati ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja kuhakikisha tunakwenda wapi? Robo final. Lakini kwa maneno sote tumekwenda
Mapema tu.
mapema sana. Kwa maneno sote tumekwenda. Lakini ndani ya uwanja ukiziangalia performance za timu zote mbili msimu huu, Kurwa na Doto. Kurwa na Doto. Bahati mbaya Kurwa anapata matokeo.
Ah, okay. Hiyo ndo afueni yenyewe.
Hiyo ndo afueni yenyewe. Lakini kwenye uhalisia wa performance ndani ya dakika 90 timu zote zinafanana Omari. Zote. Simba unaona ina tatizo la kucheza dakika 45 za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili hovyo. Kiangalie mechi ya Simba dhidi ya Bravo Benjamin Mkapa, nenda kaangalie Simba dhidi ya Consinho kule Algeria, lakini nenda kamwangalie Simba juzi vile vile tu. Bahati njema anapata matokeo.
Tofauti na Yanga.
Na siamini Simba angekosa matokeo mchezo wa juzi, ungeshuhudia wenyewe wenye Simba yao.
Ah.
Ungewashuhudia wenyewe wenye Simba yao. Hapo sasa wanasema kwamba yule bwa mdogo anatupiga majungu. Yule bwa mdogo anaongea sana, lakini wangepata tuende sana. Kwa sababu ndani ya uwanja mashabiki wa Simba asilimia kubwa waligeuka makocha.
Wakati mchezo ukiwa unaendelea, sio?
Mchezo unaendelea. Walisimama kabisa na wachezaji wao, sogeni mbele, pigeni mashuti. Nyinyi makocha. Wengine wenye lugha kali wanawatolea. Wengine wenye kuwabembeleza, jamani Kibu si usogee mbele tu upige. Lakini kwa kuwa Mungu amtupi mja wake,
Wakapata. Sema nyewe mmekosa vyote sasa, si ndio?
Kibu yaani Kibu ni bora, Kibu Dennis ni bora ukabane na Messi hawa wawili, kwa sababu Messi anaweza akakufuata wewe one against one, atachokifanya ni kukupiga chenga kupita basi, lakini Kibu atakupiga konga, atakupiga kichwa, atakuwekea paja, ni mradi afanyaje?
Apata nafasi.
Huyo ndo Kibu Dennis. Yaani bora kubana na Messi wawili wa kupiga chenga kuliko kukutana na Kibu Dennis mmoja. Nenda kaulize mabeki wote wanakubana na Kibu. Umeelewa Omari?
Nakuelewa.
Bora ukutane na Messi hawa wakikufuata one against one, shughuli yao ni kukupiga chenga kwenda mbele basi.
Wanakuacha.
Lakini Kibu atakupiga konga, atakupiga kichwa, atakupiga na kumbo, toka hapo mbele yako. Huyo mwanaume anakwenda kufunga. Huyo ndo Kibu Dennis. Tunampongeza sana kwa kuwapa ushindi Simba Sport Club. Hakika amepambana. Amepambana sana na amecheza kwa jasho na damu. Kibu ni mchezaji ambaye always watu hawamwimbi sana. Ni mchezaji ambaye kila mwana Simba, kila Mtanzania ukimpa media umzungumzie Kibu atamkosoa. Lakini Kibu mtafute katika nyakati ngumu, katika nyakati ambazo uzi unatakiwa upite kwenye tundu la sindano, mtafute Kibu Dennis. Atahakikisha kwa udi na uvumba anafanyaje?
Dosa, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.